Katika kaunti ya Garissa ambako shughuli za kibiashara katikati mwa mji wa Garissa zilitatizika kwa muda baada ya wanaume wawili kufariki walipokuwa wakitapisha choo kwenye mabomba ya maji taka.
Shughuli ya kuimarisha mazingira katikati mwa mji wa Garissa kwa kuzibua bomba la maji taka iligeuka na kuwa kilio baada ya wafanyakazi wawili wa kampuni ya maji mjini humo kuteleza na kutumbukia kwenye shimo la maji hayo. Akithibitisha kisa hicho cha mwendo wa saa 3 asubuhi hapo jana, kamishna wa polisi katika kaunti ya Garissa David Karina alisema kwamba wawili hao walikuwa wakizibua takataka zilizokuwa zimeziba kina chenye urefu wa mita 15 kabla ya mmoja wao kuteleza. Mwenzake alipojaribu kumwokoa hakubahatika, ila alizama na kukutana na mauti sawia na ya mwenzake.
One of the workers entered and blocked the sewage system. As he was coming out, the flow of the sewer started, and as he was climbing out of the sewer, he was unlucky. As he was almost coming out, he drowned. The other colleague went to assist him. He too drowned. It took the workers and the help of the members of the public quite some time to retrieve the bodies.
Tukio hilo lilichukua zaidi ya saa 3 kwa wananchi, shirika la Red Cross na wazima moto kuiopoa miili ya marehemu, huku shughuli za biashara zikitatizika kwa muda mjini humo.
We would like to send our message of condolences and goodwill to the friends and families of our colleagues. We would like to assure them that we are with them at this trying moment, and we will put all necessary measures to support them in the funeral arrangements, and we will ask for the support of the rest of the staff to these colleagues. They were actually very hardworking colleagues.
So the workers, when they are unblocking the sewers, and there is need to take all the necessary precautions, because sometimes what happens is that most of the sewers have not been unblocked for quite some time. So whenever they are taking that kind of a duty, they have to be extra caution.
Miili ya wenda zao imepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Garissa. Cecily Wakesho, KTN News.